Wakati ambapo development inahitajika kwa magavana ambao wamejikita katika siasa, unapata wengi hawashughuliki na masuala ambayo yanahusiana na wale ambao ni wananchi, ila wanashughulikia sana PR, kitu ambacho kinaonekana kwa macho, kuweka kila kitu ikae ni kama vizuri, lakini ndani wamezama ndani ya siasa. Pia kuna kitu ambacho anaitwa Mwalili ameniambia, ukiangalia kwa ukaribu wale ambao ni magavana ambao wanashughulikia zaidi siasa za kitaifa, wako kila mahali wakipiga kampeni, unapata wamerudi nyuma na hawaangazii maswala ambayo yanahitajika.
Sasa kama eneo la jimbo letu, watu wanasema oh, magavana wametoka, na nimesema hapa awali, county iko na executive yenye inafanya kazi kwa niaba ya governor.
Ehe. Ukweli?
Governor ni executive order, yeye ni kusign tu, na kisha sign kuna ule waziri anashughulika mambo ya maji, ule wa mambo ya barabara, ule mambo ya stima, I mean trade, mambo yote hizo idara 10 zimekuwa zimegatuliwa, zote ziko na wale wako in charge, wako in charge. Huwezi toa gavana katika siasa. Ukisema vile wamesema ako na ile example ya Texas, jimbo la Texas huko pale hatuiti jimbo pale tunaita is a federal system compared to Kenya, which is a devolved. Kenya ni kuwa pesa inatoka huko juu inaenda huko chini, lakini jimbo kama hata South Africa, hata US, UK, zile jimbo za chini ziko na uwezo wa kufanya hata zile kutoa sheria zao kivyao, kuweka ushuru zao vile wanataka, hata kutax wale wanafanya kazi pale kwa private sector different na zile jimbo nyingine.
Kwenda chini.
So huku kuna difference. Shida ya Kenya ni kuwa zile institutions zimekabidhiwa inaitwaje nafasi ya oversight kama EACC moja wao, yenye mimi ningepewa chance ningeng'oa EACC kabisa katika institutions za Kenya kwa sababu haifanyi kazi yoyote,
Haifanyi kazi ama haijawezeshwa kufanya majukumu yake.
haifanyi kazi yoyote. It is a commission. A commission is very independent from the executive.
Don't you think it might be independent on paper?
Yes, ndio nasema is not independent. It's not independent. So hawana meno wa kushika kwa sababu hata unajua ugatuzi umeanza miaka 10 iliyopita, 2013 mpaka saizi. Tungefaa kuona 2013 washafanya investigation, wakashikilia gavana moja, wawili. Juu tunajua wote wako.
Wakati EACC ilifika mbele ya ile kamati ya Kajwang' ambapo magavana huwa wanafika kila wakati, ile ya CPAC, ilililia kitu kimoja kwamba wana jukumu la kuinvestigate, lakini hawana nafasi ya kuprosecute, na ndio maana unapata kesi zao zikifika mahakamani, ile afisi ya ODPP inatafuta namna ya kufutilia mbali, na wakawa wakisema wanastahili kuwezeshwa. Whereas umeketi hapo ukisema kwamba wanastahili kufutiliwa mbali, ni kuwezeshwa ama kufutiliwa mbali?
Ndio nasema hizo institutions, moja wao ni EACC, nyingine ni Office of the Director of Public Prosecutions, nyingine ni DCI. Ndio kuna hiyo nini, wote ni wako wabaya kuliko magavana. Juu wao sasa wako soko. Wanasikia mambo Homa Bay, wanakuja wanachukua yao. Wanasikia mambo Kisumu, wanachukua. Wanasikia mambo Isiolo, wanachukua. Wanachukua kote kote, mwaka moja wako na begi limejaa pesa kwa sababu mnaiba, mnagawa. Tumekuwa na zile institution ambazo zinafanya kazi. Kama tuseme governor wa 2013 to 17, tumesikia mtu mmoja ameshikwa, alikuwa anaitwa huyo wa Samburu ama wapi, ameachiliwa. Saizi ndio nimesikia nani ako bado korokoroni, huyo wa Kiambu former, Waititu. Tunataka magavana kama 10 wako ndani. So ule ako saizi anasema, ah, mimi nitatii kwa sababu najua baada ya term yangu kuisha. But Kenya tunashikilia watu kulingana na siasa.
Na hapo ndio nitarudi kwa siasa za kitaifa, vyama vya kisiasa. Kuna magavana ambao wengi wamejipata katika hizo shida, wamechunguzwa na EACC, wamepatikana na makosa, lakini vyama vya kisiasa vinawashield. Hata wakifika katika bunge la seneti, unapata maseneta ama wale ambao wanastahili kuwapigia kura wamekuwa whipped na political parties kwamba msave huyu. Kidogo umeona swala kama kaunti ya Nairobi, wakati ambapo kumekuwa na tetesi za kutaka kumbandua gavana wa kaunti ya Nairobi. Na hapo ndio najiuliza, isn't it time tutafute namna ya kuseparate hizi afisi mbili, siasa na hawa magavana? Manake tukizungumzia ufisadi, kuna wale ambao wameokolewa na vyama, sio katika msimu huu, tangu ugatuzi uanze?
Ndio nakuelezea, hata saizi kuna magavana ambao wako na serikali saizi, karibu magavana kama 10 na hawako na serikali. Mbona watu tuseme wakishikwa? Si ati magavana wote wako na serikali. Kuna 10 na ambao wanasema sisi tuko watu wa mrengo ya United Opposition, tuna support opposition. Mbona watu azishikwe? Kwa sababu kila gavana ameshasoma juzi ya kukwepa na kula na EACC, DCIO, juu kila gavana kutoka Busia huko chini mpaka kufika Turkana mpaka kuja mpaka huko Mombasa, wote kama si gavana. In fact kwa watu zingine gavana wengine hata hawajui vile pesa inaibwa. Hawajui. Hao watu wa chini hapa ndio wanachapa na pesa vibaya sana.
The system inakontroliwa na watu wengi.
Wao watu wa chini, sijui director, officer, clerk. Hata unaona juzi hapa clerk wa NHIF ako na milioni 300. Clerk ule anakaa pale kwa mlango ameibaje milioni 300? Hata director mwenyewe ule CEO hajui venye ameiba. So unapata hiyo system sio about the governor only, it's about all those working, wale wanafanya kazi wote katika hiyo county, kwa ofisi ya executive, kwa ofisi ya ule waziri na kwa chief officer, wote wanafaa kuchukuliwa nini hatua. But EACC iko na uzembe, inaona hii tuachilie, wanangojea 2032 tuone kama huyo governor atakuwa opposition ama atakuwa kwa serikali, ndio waende wamkamate. Na hiyo inatoa message mbaya sana kwa wengine watakuja nyuma that hapo kutaka kusurvive, iba tu mambo ya serikali, iba, ukilose tena iba serikali ya next, ndio mambo yake Na utasurvive.
Uendelee kusurvive. Okay.